Rejea, hii ni ChillnaSky na hii ni Plus TV. Mgeni wangu ni Dayna Nyange. Tumeongea kwa kirefu sana kuhusiana na kazi yake mpya ambayo unastahili vile vile kuitazama na inastahili airplay ya kutosha kwenye radio, TV na hata mtandaoni. So, Dayna, hii ngoma haikuogopeshi kwamba umefanya kazi kubwa sana?
Yes.
So next project unafanyaje? Ukianza kuwaza unapata stress kidogo?
Hainiogopeshi ila inani challenge.
Yes.
Yes, inani challenge kwamba kwa sababu sasa hivi niko na EP inakuja hivi karibuni, maybe after one week inshallah.
Yeah. Okay. Good news.
Yes, so after EP then kuna vitu vingine ambavyo nilishaanza kuviandaa, vingine vinaendelea. Na I think kwa stage ambayo niko nayo sasa hivi sitakiwi natakiwa kuwa na material mengi zaidi. It doesn't matter yamefanyika wapi wapi, ili pale time ambapo nakuwa nahitaji kufanya jambo niwepo tayari na material.
Oh yeah.
So ndio kitu ambacho sasa hivi nitafocus zaidi kuhakikisha nakuwa na material ya kutosha.
Okay.
Na najua nikiachia EP nitaipa muda kabla sijaendelea na vitu vingine. Yeah.
Dayna, mimi na watu wengine wamefurahi sana kwa hii kazi kwa sababu ni kubwa. Na kingine, yes, of course, I was so excited.
Niliona. Thank you.
Tumetoka mbali Dayna.
Thank you so much.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana, au sio?
Sana. Sana, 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 sana.
Safari yako mimi naijua vizuri tangu niko RFA, so
Yeah. Yani sana kabisa kabisa.
nafurahi kuona kwamba umefikia hapo na bado safari inaendelea.
Asante.
Dayna, wewe sio mtu wa mambo mengi, hauna skendo, hauna mambo ya hovyo na vitu kama hivyo. Umestick katika kufanya kazi na talent pekee ndio ambayo inakuweka town. Na sometimes maisha kama hayo yanakuwa na disadvantage kwa muziki wetu wa Tanzania.
Ya kweli.
Hauko kwenye headline kwa sababu wewe sio mtu wa vituko, unaona? Na wanamuziki wa aina yako kama usipojipa moyo, usipogangamara, unakata tamaa mapema sana.
Kabisa.
Kwa nini wewe umeendelea kuwa determined na kukomaa?
Yani kila yani sijawahi kupata sababu ya msingi ya kuniambia natakiwa nifanye kitu fulani kujizalilisha ili ni gain trending au nipate maana hata sio followers, maana kama ni followers inabidi ufanye continue iendelee.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini ukiangalia mimi ni mama na mtoto, na ukiangalia ni binti ambaye ina malengo ya kuja kuwa na familia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unaviona si necessary, unajaribu kuviepuka.
Sure.
Na ukiangalia wenzetu nje wanafanya drama, lakini drama zinawalipa. Mtu anaweza kupiga tukio moja, lakini hilo tukio moja likambadilisha maisha.
Yeah. Sure.
Sasa ina maana gani mimi nifanye kitu ambacho tu kiende mtandaoni, waniposti, waniposti, waniongelee asubuhi, jioni, kesho mwingine kamke na kubwa zaidi langu limeshafunikwa, alafu vile vitu vimebaki kwenye mitandao.
Yeah.
Na mimi naamini kuna watu wamefanya vitu ambao wanawish wangekuwa wanaweza kutafuta ile deleted button wa place wafute vile vitu kwenye mitandao, lakini hawawezi.
Kweli.
So na si kwamba mimi ni smart sana, najielewa sana, na mipaka sana, ni Mungu tu.
Yeah.
Ni Mungu. Kwa sababu somehow kuna stage saa nyingine unaweza ukafanya, kuna kitu mimi niliwahi kufanya kwenye mistake ni moja tu ambapo naweza kusema nilifanya, ambayo kwa muda ule nilihisi ni kubwa sana, nilikuwa muoga sana.
Yeah.
Nilifanya cover na Nay wa Mitego, nitulize, ukitafuta hiyo kazi.
Yeah.
Hii niulize kwa nini sikufanya video?
Eh? Eh.
Sikutaka ile nyimbo iwe kubwa kwa sababu watu waendelee kuiona cover.
Oh.
Kwa sababu that day nimeachia cover, kila mtu Dayna akaachia cover, umemwona cover na Nay wa Mitego. Sasa nikikaa hivi nikishika simu naona notification watu wananipigia. Ile nyimbo sikufanya ma interview, nika stop na tupige video, goma limeenda.
Eh.
We, watu wataona zaidi, acha hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa nikaiacha na video, nyimbo nikaisusa, huwezi kuikuta sehemu, utaikuta tu sehemu moja moja, ni kwa sababu ya uoga.
Yes.
So nafikiri ni kitu, ni mazingira ambayo sijazoea. Yaani vitu vingine vikija kutokea vitokee bahati mbaya, lakini sio kupanga kabisa kufanya tukio la kujidhalilisha, kwa sababu mimi ni muoga sana kuvunjiwa heshima.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo inanifanya saa nyingine watu waniogope, wanione naringa, kwa sababu naangalia hata jinsi mtu akumuingia. Nikiona kwamba wewe unaweza ukanifanyia kitu nikajisikia uncomfortable na kuepuka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikikuepuka unaweza kuhisi kama naringa.
Oh. Okay.
Nafikiri ushakutana na design ya namna hiyo. Nafikiri yani unakuta tu unamkwepa, sio kwamba yaani kwamba hivi huyu tutawezana naye, sija akafanya hivi, afu yani na ile fear kwamba yani Si kwamba msafi, sitaki kuwa disappointed.
Unamkwepa mtu. Yeah. Yes.
Na sitaki kumdisappoint mtu. So it's better just bye, mambo fresh fresh, just like that.
Yeah.
Yeah.
Okay. Umewahi ku give up, kukata tamaa?
Ku give up kwenye like Muziki.
Muziki.
Siwezi kusema ku give up, lakini kuna muda sometimes una feel like no, hii plan A haifanyi kazi, acha nipambane na hii plan B kwa muda fulani. So una chill kidogo, lakini sio kuchill na sky. Maana nikisema kuchill tu watu wanajua ChillnaSky. Una chill kidogo, plan A hii itulie.
Unatulia kidogo.
Alafu unapambana na plan B. Nilikuwa nasema hivyo na maana kwamba kuna time nyingine unaweza kuwa unafanya kazi, labda kuna sehemu unakosea, kuna namna haufikii, na huwezi kuwa tu una invest tu una invest.
Yeah, kweli, kweli.
So, yes, unabidi ufanye plan B kwa sababu tunatakiwa kuishi, mtoto anatakiwa kwenda shule, tunatakiwa kula, tunatakiwa kujijenga na vitu vingine. So hata biashara yetu unaifanya, lakini ukiona iende unatulia kidogo, unatengeneza huku nyingine, ukiona faida imekuja tena, kwa sababu hii ni kitu ambacho nakipenda, unarudi tena.
Yeah.
Yeah, so that's why kuna kipindi nilikuwa ni mtu ambaye nafanya mziki afu napotea. Kwa sababu unaona huku mbona nikigusa huku kidogo opportunities zingine mambo yanaenda.
Ulipokuwa unapotea ulikuwa unaenda unafanya nini?
Na mara nyingi nilikuwa na mimi na biashara nafanya ndogo ndogo. Muda ukifika nitasema.
Mpambanaji wewe.
Na biashara ndogo ndogo. Na nakumbuka mara nyingine nilikuwa nikisafiri kabla kwenda US, nilikuwa narudi nikafungua ile nguo kwa ajili ya kuuza Nyange Fashion. So, somehow yani nilikuwa sikosi, yani nilikuwa niko sikosi kuendesha maisha yangu na sikosi kufanya vitu vya muhimu na sikosi kuwa na change hata kusema kesho kesho kutwa kuna jambo fulani nikafanya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kibinadamu Dayna, kuna ile feeling unaipata kwamba wewe upo kwa muda mrefu alafu wanakuja vijana wapya alafu ndo hivyo wanatoboa, yani wanaozungumziwa, yani followers kibao, views na nini. Wewe huwa inakudisturb hiyo?
Hapana, huwa naweza kusema huwa inanipa moyo na inanipa faraja kwa sababu kila mmoja anatafuta riziki.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu fulani, kwa sababu ukiona ametoka, usizanie tu kwamba aliamka asubuhi akafanya kitu akatoka. Kuna hustle amezipitia. Naamini kwenye kila fanikio kuna hustle chini. Kwa hiyo unapomwona mtu amefanikiwa, ukiwa na imani ni kwamba unaamini usimuone huyu kafanikiwa, nafasi yangu mimi ipo, nitafanikiwa.
Yeah.
Na kitu ambacho naamini ni kwamba kila mja kwenye hii ardhi ana fungu lake.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwona mtu amepata fungu lake, unatakiwa kushukuru na kumwombea na kujiombea Mungu naye asisahau kukupa la kwako wakati wako ukitimia. So I'm very happy kwa watu ambao wanakuja na wanafanya vizuri, na tuzidi kuwashika mkono na kuombea Mungu afanye vizuri, kwa sababu msione tu anafanya vizuri, amini na kuambia sio rahisi, na wao pia wanapambana.
Yes. Yeah.
Yeah.
Absolutely. So EP ina jina tayari?
Yes, EP inaitwa Elo pia.
Inaitwaje? Oh, nice.
Yes, niliipa jina la Elo, ni yule wimbo ambao nimefanya na Davido, pia na EP nikaipa hiyo jina la Elo kwa sababu sikutaka kuwachanganya watu. EP iwe na jina sijui Nyange afu tena Elo, sikutaka.
Oh, yeah. Kweli.
Na kwa sababu wimbo wa Elo featuring Davido ni wimbo mkubwa, ni wimbo ambao naweza kusema mimi umeniweka kwenye ramani nyingine na historia nyingine, lazima niupe thamani na heshima yake. Ndio maana nikataka ule wimbo ubebe jina la EP.
Una hisi utakuwa na nyimbo ngapi kwenye EP hiyo?
Soon nitawaambia.
Okay, hiyo tutatuambia baadaye.
Yes.
Na kutakuwa kuna features zingine?
Soon.
Usimwage vyote.
Simwage vyote.
Tutasubiri, hamna shida. Hamna shida.
Yeah.
Ukitaja jina Nyange, jina Nyange na Diamond anakuja kichwani kwa sababu baada ya mamake kuweka wazi kwamba Mzee Abdul sio babake, ni Mzee Nyange, Salum Nyange, ilikuwa ni topic kubwa sana. Na yeye nakumbuka uliingia mle ukasema wewe
Na ilinikuta niko Nigeria.
Ulikuwa Nigeria.
Yes.
Ulijaribu kuulizia ulizia kusema labda mnaweza kama mko ukoo mmoja ama ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi nakumbuka ile siku imetokea hivyo, nilikuwa niko Nigeria napigiwa simu sana, afu nilikuwa very busy kwa sababu nilikuwa na hiyo project ndo tunafanya fanya hiyo. So nilikuwa busy.
Ah, okay.
Wewe hivi unajua huku una trend wewe? Nikasema jamani nini? Nime trend nini? Naangalia kwenye simu yangu na picha ya ajabu, labda kuna mtu ilienda sehemu. Maana ukiambiwa una trend Bongo, ukiambiwa una trend Bongo kuna mawili.
Hujui. Hujui ndo mambo hayo.
Kuna mtu amekuposti picha sio nzuri.
Au hata kuna voice note mliituma sehemu.
Sawa sawa.
Manake nikasema Roma, au Roma voice note za umbea umezichanganya. Na nakumbuka alinipigia watu wengi ikiwemo Kala pia na watu wengine wengi. Wakaniambia unajua hey, nenda kwa bla zako wewe.
Hey.
Kama ni bla zako nani? Si Diamond, kumbe nyie mnatuchola tu, nyie mnatuchola siku zote, kumbe ni familia. Baadaye ndo nikaja nikasikiliza, I was like wow.
Yeah.
So ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri.
Kumbe ilikuwa ni issue kabisa yani.
Yaani ilikuwa ni kitu sana kwa sababu mimi nilikuwa natumiwa mavideo, kama unaona kuna video moja ilitrend eti Dayna anaenda Madale. Yaani hizo hatua ninazopiga ni kama mimi sitaki shida, afu barabarani napita sina gari na skonkonko ya maana naenda Madale.
Yeah.
So hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana. Nilikuwa kule lakini niliona ukubwa wake.
Okay.
Yeah.
Ah. Kwa hiyo ni majina tu kwa sababu pia babake Morogoro.
Kwani Diamond ndio aliongea naye semaje?
Kwanza sijaongea naye na hajazama sana kwenye hiyo topic pia.
Mambo ya kifamilia.
Nyange ni kabila gani?
Nyange ni kuna watu, kuna makabila tofauti Nyange. Kuna Waburunge, kuna watu wa Arusha, kuna makabila kama matatu yamechanganyana kwenye ukoo wa Nyange.
Okay.
Yeah. Kama unakumbuka tulikuwa pia tuna mkuu mheshimiwa mkubwa kwenye swala la usalama Nyange.
Ah, naye anaitwa Nyange. Ah.
Nyange kitu kama hicho, na kuna wengine kama wawili nakumbuka. So
Okay.
kuna makabila kama matatu ambao wanatumia jina la Nyange. Yeah.
Okay. So mtu mwingine angechukua hiyo kama advantage ya kuongea na blaza mfanya jambo. Kuna plans zozote za kufanya kitu na jamaa?
Mi kwa nyumbani kiukweli sina wasiwasi kwa sababu naamini wote ni kaka zangu.
Ah, yeah, sure.
Au ukimwongelea Diamond, ukiongelea wasanii wengine wote ni sehemu ya familia.
Sure.
So naamini ni simu mbili tatu kama kuna vitu vya kukaa vya kuongea, kwa sababu ni biashara pia, na ukiweka na ka family kidogo pale vitu vitaenda.
Okay.
Akikataa naenda kwa mama.
Eh.
Mama, si umeona?
Ah, kuna mtu mmoja alin DM, kuna wakati palikuwa na topic kubwa sana. Harmonize alikuwa Nigeria. Wakati huko Harmonize na ulikuwa huko Nigeria, si ndio?
Yes, I was there.
Okay, so akasema kwamba akaongea kitu very controversial kwamba kuna nyimbo fulani tu zinacheza zake, akazitaja na vitu kama hivyo. Sasa huyo mtu akaniambia naomba umuulize, unajua mashabiki wa watu bana wako sensitive sana na kimbilio lao waga ni sisi wakitaka ufafanuzi fulani.
Yeah. Sana kweli. Kweli.
So nimefurahi kwamba niko na wewe hapa, so nikupe hiyo assignment ambayo nilipewa na huyu shabiki. Akasema naomba ukimuona Dayna muulize, je, nyimbo zetu za Tanzania huko Nigeria zinalialia kidogo ama vipi? Eti wewe umekaa muda mrefu sana, hebu tupe like experience ambayo ni ya ukweli kabisa.
Bana, Nigeria nyimbo zinasikika, lakini niseme tu mimi kukaa kwenye radio most of the time nakuwa na drive nasikiliza radio, kusikia nyimbo za kibongo ni yani mara moja moja sana, lakini unaweza ukabahatika ukienda labda kwenye sehemu za maybe dinner unakula, wanapo play music tofauti tofauti, kwa sababu wengine ni Waafrika, wengine unakuta ni kutoka sehemu tofauti, yes.
Oh. Yeah. Nadra. Mchanganyiko, yeah, sure. Yeah.
Ila nyimbo nyingi unaweza kuziona kwenye program za TV za maybe East Africa. Maanake Nigeria ni West,
Ambazo tunaziona pia huku kama MTV Base, Sound City, wapi?
ambazo MTV, Sound City wana zile top 10 za Kenya, yes, ndo unaziona.
Yeah, sure. Hiyo ni kawaida kabisa.
Lakini kuona ile nyimbo kabisa eti, maanake wana vile vipindi vya Afrobeat, hiyo Afrobeat kwamba utakuta nyimbo nyingi za Nigeria.
Yeah.
Utakuta sijui nini nini, yani ni chache, ni chache. Ni chache, ila kuna watu wachache sana ndio yani wanajitahidi, lakini yani bado tuna kazi ngumu sana.
Yeah. Ukweli ni kwamba nyimbo za Tanzania na Nigeria zinasikika kwa uchache sana.
Kwa uchache, kwa uchache.
Okay, na hii pengine ni kwa sababu wewe labda umegundua kitu tofauti. Wanapenda zaidi vyao, si ndio?
Mimi nachoona ni kwamba wao kingine unakuta kwamba sisi kupenya kule tunaweza kupenya hasa ukishajitengenezea jina.
Yeah.
Wanasema mziki hauna lugha. Mziki si tulikuwa tunaanguka hapa. La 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 la. Hatujui chochote anaimba. Si tunaanguka.
Yeah.
Unakumbuka ile nyimbo ilienda ikatrend.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah. So mziki hauna lugha. Tunaweza kufanya chochote ukaenda, lakini pia opportunity ya wewe kukufanya upenye zaidi pia hata kitu unachokifanya. Kitu unachokifanya pia, kwa sababu mziki ni kama maji, huwezi kuyazuia.
Kweli.
Ukiwa mzuri ni mzuri tu utaenda. Japo pia tunatakiwa kujitahidi sana hata kuchanganya lugha Japo tukifanya hivyo wakati mwingine pia mashabiki wetu wanakazika, wanakuazika, jamani, nawe Kiingereza sisi tutakuelewaje? Kwa hiyo unaona, lakini ukitaka kweli kuvuka soko la kimataifa lazima kuna namna uchanganye kidogo.
Ichanganye lugha fulani.
Na kingine kule marketing yao, yani soko lao liko very very tight. Yani sio rahisi rahisi tu akupe nafasi. Sio rahisi rahisi akupe nafasi kule. Yani sidhani kama inaweza kutokea eti mtu atoke huku akawe namba moja kule.
Haiwezekani.
Lakini mtu anaweza akatoka kule akaja huku akapambana akifanya vitu viwili vitatu, nyimbo ikaenda na ikatrend kabisa, ikawa kubwa huku kwetu.
Ikawa kubwa kabisa.
Lakini huko kwao hawawezi kupa, watakupa support, lakini wana sijui ni kama wana ule udamu wa kwao kwa wakwao, wana vita za yani vita, yani wao wanaweza kuwa hata mashabiki, mimi mashabiki wa fulani na mimi mashabiki wa fulani, lakini when it's come kwamba cha mtu mmoja, yani mimi shabiki yangu huyu na huyu, lakini huyu ndo amepata, watasupport. So wana ule umoja.
Oh yeah.
Hicho ni kitu ambacho kwetu pia tunatakiwa tuongeze nguvu zaidi.
Okay. Kuna kitu umekiongea kuhusiana na kwamba unaweza ukafanya kazi ambayo ikapenya haijalishi ni maeneo gani. Kwa mfano, amapiano na shangao Nigeria wanafanya kabisa, yani kina Falz, Davido na wengine wasanii kabisa na rekodi ngoma ya mapiano na ni muziki wa South Africa.
Yes.
So I think pia ni inawezekana pale ambapo tukitengeneza muziki ambao ni noma yani, si ndio?
Utaenda. Yes. Yeah, inawezekana. Na if you notice Nigerian people, they are very very smart.
Yeah.
Yani anaweza mwanzoni walikuwa wanatumia sana aina ya muziki wetu, ila wanaongeza na vya kwao.
Okay.
Na mpaka kesho mi nakumbuka hata kuna baadhi ya producer ni mkubwa sana, kama namba moja producer kule nilikuwa nikifanya nao kazi. Yaani ukifanya nao kazi hawataki uimbe kama wao, wanataka uimbe kama yani huku wanapenda hizi melody zetu.
Wapate flavor ya huku.
Yes. Sasa naambia mimi kule mbona shaimba kule, mimi nataka vya huku.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiona hata kama ukiangalia hata mapiano, akizipiga mapiano lazima kuna vitu wanaongeza vya kwao, bado unaonekana kama mapiano ya kwao, tena sio kama ya South Africa. Yani they know how to, wanachukua hiki wanachukua hiki wanaweka na vya kwao.
Yes. Kuweka na kuchanganya na vyao vile vile.
Kwa hiyo hata sisi huku nyumbani sio kwamba hawasikilizi kazi zetu, hata hawa wasanii wa kule wanafuatilia na wanasikiliza na wanajua jinsi ya kuchukua hiki kufanya hivi. So na sisi tutakuwa kwa smart tukudokoa dokoa kule kwao tuweke tubutue tuweze kwenda vizuri, kwa sababu mziki ni ule ule, unachohitaji ni creativity, lakini lazima tujifunze kupitia vingine.
Okay.
Kama ni kizuri tunaweza kujifunza, sio kukopi. Lakini hata ukisikia tu kama wao walifanya tin tin tin, wewe unaweza ukafanya do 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 na ikaenda. Yani we need to kuwa smart, kuona wenzetu wanafanyaje, tuchukue hiki hiki tuache, tufanye tubadilishe ili tuzidi hasa tukiwa tuna focus marketing, international marketing hiyo ya huko.
Oh.
Lakini kama tunataka kuendelea kufanya mziki wetu wa Bongo Flava, tuko vizuri, yani tuko vizuri kwa sababu mimi kuna kazi ambayo nimefanya Bongo Flava, pure Bongo Flava, ambao walikuwa wakisikiliza wanapenda.
Yeah.
Wow, I love the way you sing. This sound is this, yani wanataka kama umerelax tu hivi, una nini, yani wana enjoy. Na ndio maana nakwambia mziki mzuri ni kama maji.
Oh. Yeah. Yes. Hata asipoelewa kuna vibe anaipata.
Hauwezi kuuzuia. So I was thinking, just imagine haelewi ana enjoy vile. Sasa niambie kama ndo anaelewa.
Amazing, amazing.
Kwa hiyo inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwamba hata akiondoka anaondoka na neno. Tofauti aondoke tu na ile melody ni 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 ni. Lakini akiondoka na neno ina ikistiki na unaweza kukuta neno lenyewe ukawa ni kamsemo, ka ujumbe. So yeah.
Okay. Dayna, kitu gani ambacho generally inawezekana kwenye mziki ama maisha ya kawaida ambacho umejifunza very positive, kitu kizuri cha Nigeria ambacho ungependa tukiadapt hapa nyumbani tukifanye?
Nigeria naweza kusema ni jinsi ambavyo mimi nimekaa nao ni watu wako smart, very smart na hawajui kuacha opportunity yoyote inayokutana nao mbele yao.
Oh. Okay.
Yaani mimi nilikuwa napata shida, kuna muda mpaka nilikuwa nagombana, sijui kugombana, sijui kukasirika. Huwezi kumuuliza Mnigeria unaweza kufanya kitu fulani akakwambia hawezi. Mimi nilikuwa natengeneza kucha, kuna sehemu nimeenda saluni kubwa, unaweza kutengeneza kucha kama hii picha? Akaniambia yeah, I do that, don't worry, I go do better. Nikampa mkono kuja kumaliza kitu alichokifanya. Nikaenda sehemu hizi nywele kwenda kuweka rangi, nimewekea Nigeria. Unajua yeah, kitu hapo watu wanakuja kibao tu na wafanyia hivi, kaweka ya kwanza kitu kilichotoka na inauma, ikabidi arudie ya pili mpaka yani ni vitu viwili vitatu ambavyo unakuta yani Hajui yani mpaka kuna muda sasa baadaye nikaanza kuzoea, no, natakiwa nihakikishe kabisa nitafute page za Instagram nione kazi zake ndo niende. Unaweza kukuta ni ofisi kubwa tu. Hata hicho kitu akijua anakwambia nitajua, afu anakwambia ngoja kuna mtu namaliza kazi yake, anaenda kutafuta hivyo vitu unavyovitaka na kuja kufanyia kazi. Kwa hiyo ni watu ambao hawajui kuacha opportunity. Na yani hicho ndo kitu ambacho naweza kusema wametu tofauti na sisi. Unajua sisi wa Tanzania ni wapole, kwa kweli. Unielewa yani wa kweli serious. Swala la mahusiano simo, wanawake wenzangu, kwenye swala la mahusiano simo kabisa. Huu kweli naoongelea hapa ni kwenye masuala ya halisi kama Watanzania.
Yeah.
Yaani Mtanzania ambaye Watanzania tuna ile hali kwamba uwe sawa niwe sawa. Mungu ndo anataka.
Okay.
Sisi Watanzania tuko hivi. Wenzetu kuna utofauti. So kuna vitu vingi vya kujifunza. Ni kitu kizuri ambacho tuko nacho kwa sababu hatutaki kumdisappoint mtu.
Yes.
Lakini wenzetu kwa sababu wako wengi na wanani wao kila mmoja ana fight. Nchi yao ina watu wengi sana. Kwa kila mmoja lazima afight.
Kweli.
Yaani jinsi unavyo fight ndivyo unavyoweza kusurvive.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naona. So sometimes na sisi tupambane. Ila sio nije uniambie unajua kutengeneza kucha unipe kitu sicho.
Kimsingi inabidi tuwe wabishi zaidi.
Yes, yani inabidi kuwa wabishi na tusihofie kujaribu.
Okay.
Kujaribu ya. Kuna vitu vingine uoga. Yaani sisi ni wa mimi mwenyewe most wa watu wengi walikuwa wananiambia you are so humble. Too much humble. You need to change.
You need to change.
Okay. Basi nafikiria sasa nabadilikaje?
Ndivyo ulivyo.
Ndivyo nilivyo. Yaani kuna mtu mwingine ndio maana akikuona wakija huko yani wanaona hii nchi au peponi.
Watu wako humble mno yani.
Peponi au ni nchi? Mbona vitu viko Tanzania, mbona pamekuwa papo? Na nakumbuka yani niishie tu hapo lakini yeah.
Okay. Tumekuelewa vizuri sana. Naamini pia hata mtazamaji pia amekuelewa vizuri. Dayna, mimi nimefurahi sana kwa kweli kuongea na wewe. Asante sana kwa muda wako, umetufungua kwa vitu vingi sana. Cha mwisho, ungependa kuwaambiaje mashabiki wako?
Kwanza kabisa pia nashukuru pia naye kunipa nafasi kuwa hapa. I'm so so happy.
Yeah.
Na niwashukuru tu mashabiki wangu wote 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 ambao walikuwa wananisupport wakati niko Nigeria, maana niliachia kazi yangu nikiwa kule na mapenzi yao yalikuwa makubwa na nimeyaona, na washukuru tena na tena na tena, na niendelee kuwaomba tu waendelee kunisupport na waendelee kusupport kazi zangu, hasa hii kazi yangu mpya ya Dayna Nyange featuring Davido Hello. Video iko imeshatoka tayari, andika tu utaikuta YouTube, and don't forget to subscribe my YouTube channel, na bila kusahau ma audio au nyimbo ya Hello inapatikana kwenye all digital platform. Keep sharing, enjoy and stream.
Na tunasubiri EP yake ya Elo.
Yeah. Coming very very soon.
Asante sana Dayna, na pia wewe ambao umekuwa nami kwenye ChillnaSky. Hadi siku nyingine tena tutakapokutana hapa, kwa heri.